Katika kuzaliwa kwa Yesu, Yesu hangekuja kama mzimu, wanadamu wangetoroka.
Eh, ndio nimekuuliza. Haya, sikiza swali.
Mariamu alikuwa tu kama njia, sio ati alimzaa, lakini kwa maandiko ilikuja
Okay. Eh,
Alimtafiti.
amzae ili nyinyi wanadamu muokoke.
sawa.
Mzimu ukikuja hapa hata na, na pesa wakipewa wewe utatoroka.
Eh, asante.
Angekuja kwa njia hiyo, hakuna mtu angemwamini.
Sasa haya, sikiza swali. Wewe kipindi kile Mariamu ana mimba ya miezi 9, ungeuliza mle tumboni mna nani, ungesemaje?
Naam. Naam. Kama mimi
Ungeulizwa wewe wakati Mariamu ana ujauzito, uulize ile mimba ya Mariamu ndani yake kuna nani, ungejibuje?
ukisema mimba, kuna nini ndani ya mimba, utakuwa unachikoroka kwa sababu mimba inajulikana kitu ambacho imebeba.
Kuna nini mle? Kwa hivyo Mariamu alikuwa amebeba nini?
Hiyo unaweza kijibu kwa sababu mimba ni nini?
Ambia watu Mariamu alikuwa amebeba nini? Kama Mungu tuambie, kama mtu tuambie, Mariamu alikuwa amebeba nani?
Yule mwana wa Mungu.
Oh, tena sio sasa Mungu, ni mwana wa Mungu. Yaani nataka Wakristo wenyewe msikie viongozi wenu.
Ya, ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa tena sio Mungu, sasa ni mwana wa Mungu.
Mwana wa mtoto wako ni damu yako, na mtoto wako anaweza kuwa wewe, kama wakati huo anaweza jiita ya kwamba kama wewe ni Ibrahimu, kuna Ibrahimu Junior, inamaanisha hiyo Junior inamaanisha alitokana na Ibrahimu.
Haya, twende sawa sawa. Haya. Ehe. Eh. Haya.
Hawezi toanisha kati yako na yeye, damu yako na yake, kama ni A inalingana na huyo mtoto.
Eh. Wewe unataka somo
Wakifanya DNA itatoka ni wewe.
linaloitwa logic.
Yes sir.
Maandiko nitakupeleka baadaye.
Ni sawa.
Sasa tufanye kitu inaitwa logic, yaani tutumie akili.
Ya.
Kwa hivyo sasa sio Mungu tena, ni mtoto wa Mungu.
Naam. Wewe ndio unakataa.
Wewe umetuambiaje? Mariamu alikuwa amebeba nani?
Nataka tusome Yohana 1. Andika Yohana 1.
Huko tutaenda, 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 sawa, tutaenda sawa.
Basi ndio huyo nataka ndio uelewe, hakuwa mwanadamu, alikuwa ni Mungu. Yohana 1.
Sasa lakini jibu swali langu kwanza.
Naam.
Mariamu wakati amebeba mimba ya Yesu, hajamzaa, yuko tumboni, bi maana siku zake za kuzaa hazijatimia, ana attend kliniki, aende kliniki apate wewe ni daktari, alafu akuulize humu tumboni nimebeba nani, ungemwambiaje?
Naam. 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 Yes. Mhm. Mhm. Ndio waambie umebeba mtoto.
Sio nani?
Umebeba mtoto, tumbo ubeba mtoto.
Oh, kumbe Mariamu alikuwa amebeba mtoto eh?
Yaani kwa jinsi hiyo ndio Mungu angeweza kujiwasilisha kwa wanadamu.
Sasa bila kupoteza,
Haingekuwa direct. Kwanza wewe ukichukulia direct utaona kama Mungu Yesu hafai.
sawa.
Ndio maana hata huyo Yesu aliingia msikitini, alikuwa na uwezo hata msikiti hawangemzuia kuingia, kwa sababu yeye ndio aliwaumba wale watu ambao waliumba msikiti.
Asante. Sasa ndio maneno yanateremka eh, kwamba Yesu ameenda msikitini.
Naam. Yes, kwa sababu wako na uwezo wa kuingia msikitini.
Sasa mtu ya kusomea Yohana 1:1, hiyo ndio umetoa,
1:1 Yohana.
Yohana 1:1.
inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kulikuwa na nini? Aha, alikuwa wapi? Alafu ni nani? Mpe nini?
Alikuwa nani?
Mpe maiki.
Naam. Pale mwanzo palikuweko neno. Huyo neno ni Mungu. Na huyo neno
Aha. Eh.
kulikuweko tena na nani? Na hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Aha. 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 Oh.
Alafu ukiangalia katika uumbaji utaona Mungu anasema tuumbe mtu, inamaanisha walikuwa wawili, alikuwa zaidi ya mmoja. Ukienda kwa Qurani inasema Mungu anasema tunaomba mtu. Kwa Qurani tunaomba, haitasema mtu mmoja. Ukienda kwa Biblia inasema tunaomba mtu, inamaanisha huyu Mungu alikuwa na mtu kando yake. Sasa huyo mtu kando yake ilikuwa ni vigumu sana kuja kwa mwanadamu ili mwanadamu aokolewe, ndiposa akapitia kwa yule Maria.
Haya. Umemaliza?
Sasa ninafikiria umenipata hapo.
Haya, umemaliza eh?
Naam, naam, naam.
Haya, usirudishe mic, shika tu hiyo mic. Kumbe hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno
Mwanzo wa nini?
pale mwanzo, mwanzo wa uumbaji.
Mwanzo wa nini? Oh, kumbe ni mwanzo wa uumbaji. Kulikuwa na nini?
Naam, kulikuwa na neno, na huyo neno akakuwa kwa Mungu, na huyo neno akakuwa Mungu, na huyo neno ndio Kristo.
Oh, haya, tulia. Usiende. Haya, twende polepole, twende polepole.
Naam, twende hivyo.
Hapo mwanzo, kumbe ni mwanzo wa uumbaji.
Palikuweko na neno. Naam, na neno
Kulikuwako na nini? Oh, hilo neno lilikuwa kwa nani?
ilikuwa kwa Mungu, alafu hiyo neno tena ni Mungu.
Kumbe kuna neno na kuna nani? Tulia.
Naam,
Kuna neno, wewe ukisikia kuna ng'ombe, alafu hiyo ng'ombe iko kwako, kuna ng'ombe na kuna wewe, si ni kweli?
naam, ng'ombe. Naam. Aha.
Kumbe kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa kwa nani?
Naam, kwa Mungu.
Oh.
Na huyo neno tena ni Mungu, sio?
Aha.
Sasa ni kama ng'ombe imekuwa kwa ng'ombe na huyo ng'ombe ni ng'ombe.
Sasa tulia, wewe usiwe na haraka, wewe nitakuelewesha hilo andiko, nitakuelewesha hilo andiko.
Naam, ndio ndio.
Kwa hivyo kuna neno na kuna nani?
Kuna Mungu, kuna neno na Mungu,
Vitu viwili tofauti.
sio tofauti, kwa sababu inamalizika inasema ya kwamba huyo Mungu ni vitu viwili ndio, lakini kwa sababu huyo neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno ndio akakuja kama kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Oh. Sasa ndugu yangu,
Huyo ndio alikuwa tu neno ule wa kwanza.
haya turudi kwenye lugha ya Kiswahili.
Naam, naam, neno
Unaposikia neno, maana yake nini? Maana yake nini?
maanake ya neno ni kutamka.
Maana yake ni tamko.
Tamko ndio hilo, ndio.
Si ni kweli? Kumbe hilo tamko lilikuwa kwa nani?
Naam, lilikuwa kwa Mungu.
Kumbe kabla hajatamka Mungu alikuwa na nini?
Naam, na neno.
Na hilo neno. Si ni kweli eh?
Naam, yes.
Kwa hivyo tunapata kumbe neno ni tamko, na hilo tamko lilitamkwa mwanzo wa nini?
Naam, wa neno wa uumbaji, na katika lile neno kukapatikana Mungu.
Wa uumbaji. Si ni kweli? Mimi sikatai.
Naam,
Katika hilo neno sasa, kumbe katika hilo neno sasa twende pale kwa seremala, si ni kweli?
palipatikana Mungu. Naam, naam, eha, aha, eha,
Hapo mwanzo kulikuwako na seremala, hapo mwanzo kulikuwako na mbao, naye mbao ilikuwa kwa seremala, naye mbao ndio seremala.
aha, aha, aha.
Hiyo statement unaelewaje?
Okay. Kulingana na hapo umeenda, tungechambua tu Biblia yenyewe na Qur'an, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tulikuwa na neno, tulikuwa na neno.
Sasa tuchambue Biblia yenyewe. Sasa tumuulize Mungu, twende haraka haraka, tumuulize Mungu, kwa nini Mungu inasemekana kulikuwepo na neno, na hilo neno kabla halijatamkwa lilikuwepo kifuani mwako? Hilo neno kazi yake ilikuwa nini? Si ni kweli? Mpe huyo maiki. 33:3 Zaburi
33:3 Zaburi 33:3 Zaburi inasema hivi kama ilivyoandikwa: mwambieni, mwimbieni wimbo.
inasemaje? 3 Zaburi inasemaje? 33
33:3 inasema mwimbieni wimbo mpya.
Zaburi inasemaje? Nenda mstari wa 6
Mstari wa 6 inasema hivi: kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, la Bwana
inasemaje? Rudia tena. Kumbe neno la nani? Ambaye ni Mungu. Kwa neno la Bwana.
mbingu zilifanyika,
Oh, kumbe kwa neno la Mungu mbingu zilifanyikaje?
zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Alafu Nenda mstari wa 9 hapo hapo inasemaje?
Inasema maana yeye alisema ikawa,
Maana yeye alafu kumbe Mungu aliumba kwa neno.
kwa neno, naye
Sasa tumuulize Mungu, ni kweli Mungu uliumba kwa neno? Kwa sababu alitamka na kwa neno linalotoka kwa.
ikawa kwake.
Nisaidie Mwanzo 1:1
Mwanzo 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
inasemaje? Twende.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa nayo nchi ilikuwa ukiwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ilifanyikaje? Maliza. Twende. Haya, maliza.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikafanyaje? Maliza.
Mungu akasema,
Akafanyaje? Sasa katika kuumba, sasa ndio Mungu akaanza kusema.
akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Akasema nini? Ikafanyaje? Kumbe Mungu aliumba kwa kusema, bi maana kwa kutamka maneno.
Kwa kusema maneno, ni neno.
Na huyo ametuambia Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Amesema Yesu ni Mungu.
Sasa mimi nataka nikupe mwalimu, lakini kabla sijakupa mwalimu, nisaidie kitabu kinaitwa Yohane Injili 8:40. Injili 8:40 inasemaje?
Yohane Injili 8:40 inasema hivi kama ilivyoandikwa, inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye
40 inasemaje? Inasema lakini sasa rudia tena, mimi. Kumbe Yesu anasema yeye ni nani?
mimi mtu, mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Maliza. Iliyo. Haya, mpe maiki. Hilo andiko likisoma kanisani, unaweza amini la kweli la uongo?
Nitaomba usome 26.
Ngoja kwanza, usiombe.
Jibu swali kwanza.
Naam.
Hilo andiko 8:40 Yohane. Yesu anasema mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasikia maneno kutoka kwa Mungu nikisoma kanisani, la kweli la uongo?
Alisikia kutoka mbinguni ukweli
kwamba Yesu ni Mungu
kama mtu. Alisema kama mtu, haimaanishi wewe ni mtu. Kama mtu.
Aya, fungua hiyo Biblia yako 8:40 Yohane.
Asome mwenyewe.
8:40 Yohane.
Ninge
Soma 8:40 Yohane. Wacha kigugumizi. 8:40 Yohane.
Yohana ndio hii. 8.
Aya yako ya 40. Aya, soma inasemaje?
8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Lakini sasa Amesema kama au mimi. Amesema kama au mimi, mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mimi mtu.
Hiyo Biblia yako ni
Ambaye nimewaambia kweli
niliyo
niliyoyasikia kwa Mungu.
Kumbe Yesu ni mtu aliyekuwa anasikia maneno kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Mungu.
Kwa hivyo ukisema Yesu ni Mungu, ina maana kuna Mungu wangapi?
Sasa
Sio sasa, jibu swali. Kuna Mungu wangapi?
Mungu. Mungu yuko katika utatu.
Oh, haya mwalimu.
Naam.
Malizana na ndugu yako. Mimi wacha nifikie hapo. Naona ndugu yetu anabeba mkono.
Nataka 26. Soma tu 26 hapo. Nataka Maanisha hapo.
Zungumza na mwalimu. Wacha mimi ninywe maji kidogo.
Mwalimu, nilikuwa na swali. Niko na swali, naona masaa ya nani
Haya, ongea na mwalimu eh.
Okay, mwalimu, Naona kwamba kwa Waislamu mnaamini kwamba kuna nguzo nne ambazo inafaa mfanye nini muzielewe.
Sema.
Hayo ulijua wapi? Na wewe sio Muislamu.
Nilisikia nyinyi mkihubiri kwamba tuko na Injili na tuko na Torati.
Hebu mpe huyo. Ushatoka kwa line, mpe huyo.
Sawa, nilikuwa nataka kuconfirm mambo ya Mungu hapo. Mwanzo
Naam.
Mlango wa kwanza mstari wa 26.
Anasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Na tumfanye.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26. Mwalimu, Wewe ushasoma.
Anasema na tumfanye. Naam.
Wacha tusome maandiko. Mwalimu.
Naam.
Idris, tafuta imprimatur hiyo. Hiyo Mwanzo 1:20 na ngapi? 26.
Naam.
Haya, asome. Tafuta hiyo Mwanzo 1:26.
Mwanzo
1:26. Imprimatur. 1:26 kwa haraka haraka.
Mwanzo 1
26 inasemaje?
Mwanzo 1:26 inasema hivi mwalimu. Wacha tufike Mwanzo 1 26 inasema hivi kama ilivyoandikwa.
26. Iseme.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Na
Na
tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Hebu mpe, usifunike hapo.
Naam.
Kwa hiyo Biblia Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano Sasa mimi nakuuliza, ikiwa wewe umesema jambo na ukafafanua jambo na Biblia ikasema jambo na ikafafanua jambo, tunaweza kubali yao yako ya kufafanuliwa ama ya Biblia?
wetu. Naam. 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 Naam.
Yenye mmesoma imeenda sawasawa na yangu.
Haya, sasa mimi nimekuuliza swali, wewe nisikize.
Pale ambapo nimesema. Naam, naam.
Biblia imesema na ikafafanua, na wewe ukasema na ukafafanua.
Naam. Naam.
Kati ya Biblia na wewe tuamini nani?
Vile Biblia inasema tunatumfanye.
Na tuamini nani?
Tumfanye.
Kwa hivyo tuamini nani?
Biblia.
Haya, mpe mwalimu.
Naam.
Nenda komentari yake kwa haraka haraka.
Komentari yake. Komentari yake inasema hivi.
Haya, sikiza, sikiza. Wewe sikiza. Inasemaje?
1:26 katika komentari yake inasema.
Inasemaje?
Kwa sababu gani Mungu alitumia wingi?
Kwa sababu gani Mungu alitumia wingi akisema
akisema tufanye badala ya kusema
tufanye badala
Nifanye.
Nifanye. Kwa sababu gani alitumia wingi huo?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, Si yupo Mungu Ehe.
mmoja tu? Kwa maana mbinu za kueleza neno hilo,
Mbinu ya kueleza mambo haya, wataalamu wataalamu wengine kueleza neno hilo kwamba
wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri
huenda Mungu alifanya ushauri
na malaika,
huenda Mungu alifanya ushauri na malaika, sio Mungu wenzake ama Mungu wenzake,
wafuasi wake mbinguni.
Wafuasi wake nini?
Mbinguni.
Endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili
yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
usemi huo wa wingi usemi wa fumbo
wataka kuonyesha utukufu,
wataka kuonyesha utukufu wa nani?
Utukufu wa Mungu, ukubwa cheo na utajiri wake.
na ukubwa, Na utajiri wake. Mpe hapo hakuna utatu.
Naam.
Ndugu yangu sikiza, Mimi utenda na mimi nipo.
Ninasikia. Yeah.
Biblia inasema ya kwamba msemo huu ni wingi wa utukufu wa Mungu.
Naam. Naam.
Mungu anajitukuza kwa wingi, si ati kuna waungu wengine ambao walikuwa pamoja na Mungu.
Okay.
Umesema Yesu Mungu,
Nasema hivyo kwa sababu ninaamini katika uumbaji.
unasema Yesu Mungu, Yesu Mungu.
Katika huo uumbaji Biblia imeniambia niulize.
Nakuuliza, nakuuliza wewe, Kwako wewe unasema Yesu Mungu, wewe Yesu ni Mungu kwako?
Kulingana na mimi naamini hivyo,
Mungu Yesu ni Mungu kwako?
Naamini hivyo.
Haya, turudi katika Biblia mwalimu. Nenda katika kitabu cha Luka 2 anzia 7.
Luka 2 mstari wa 7 inasema hivi mwalimu, Luka 2 mstari wa 7 kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema Luka 2 mstari wa 7.
Na
Wacha nifike, inasema hivi mwalimu, Inasema akamzaa mwanawe
inasemaje? Mariamu akamzaa mwanawe
kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto.
kifungua mimba, akamvika Mpe ndugu yangu, unajua nguo za kitoto?
Naam. Najua swaddling cloth.
Eh?
Naam.
Kwa maana ingine ni nini?
Nguo za kitoto.
Pampers, sio?
Ndio.
Kwa hiyo nguo za kitoto ni nini? Ni pampers, sivyo?
Ndio.
Mariamu alipomzaa Yesu alimvalisha pampers, sivyo?
Naam.
Mungu anaweza valishwa pampers?
Kuna sababu ya hiyo.
Nakuuliza, Mungu anaweza kavalishwa pampers?
Mungu anavalishwa nini?
Nakuuliza wewe, Mungu anaweza kavalishwa pampers?
Sijui kama anaweza valishwa.
Haujui mwalimu?
Naam.
Nenda 2:21 Luka.
2:21 kitabu cha Luka. Hapo hapo inasema hata zilipotimia siku 4, hata zilipotimia siku 8
Na 8, zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Mpe ndugu yangu, umetahiriwa?
Naam. Mimi mwanaume kawaida.
Kwa hiyo wewe ni mwanaume kawaida.
Kawaida.
Yesu alitahiriwa?
Naam.
Mwanaume kawaida.
Kawaida.
Kwa hivyo kwa kutahiriwa wewe na Yesu uko sawa?
Sawa.
Mungu anaweza katahiriwa?
Kulingana na hapo ilikuwa Alitahiri, yes.
Mungu anaweza katahiriwa? Mungu anaweza katahiriwa?
Kwa sababu Yesu alitahiriwa.
Eh?
Yes.
Kwa sababu Yesu alitahiriwa, Umejua hata watu wanakushangaa.
Alitahiriwa na ni Mungu. Hawezi nishangaa wanakushangaa wewe.
Wewe utahiriwe na Mungu wako pia atahiriwe.
Kulingana na hapo ilikuwa na sababu.
Sasa
Ungeniuliza ni kwa sababu gani Mungu alitahiriwa, kujibu.
Haya.
Lakini kwa sababu hiyo maswali inaenda ikienda ikienda na hatupate majibu hapa katikati, ndio maana tunazunguka zunguka.
Majibu yapo ya kwamba Mungu hawezi akavalishwa pampers, hata watu wanaelewa.
Naam. Kwa ukweli.
Mungu hawezi akatahiriwa vile wewe unatahiri.
Na ilikuwa na sababu.
Ina maana Yesu sio nani?
Sio Mungu.
Ina maana Yesu sio nani?
Mungu, lakini kwa sababu ya maandiko.
Sasa nikuulize,
Alafu tunafuata huyo Yesu kwa sababu ya maandiko.
Nikuulize, kama Yesu ni Mungu, nani alimtahiri Mungu?
Naam. Naam. Kumtahiri Mungu.
Kama Yesu ni Mungu, nani alimtahiri Mungu?
Yule ambaye alimtahiri Yesu ungenifafanulia ningejua labda.
Nimekuuliza Kama Yesu ni Mungu, nani alimtahiri Mungu?
Naam. Naam. Kumtahiri Mungu?
Umesema Yesu ni Mungu, Zilipotimia siku ya nane ya kutahiriwa, alimpewa jina nani?
Si ndio?
Alipewa jina nani?
Yesu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia Yesu alifanya nini?
Alitahiriwa.
Na kuuliza nani aliyemtahiri Mungu kama Yesu ni Mungu?
Huku hapa watahiri huku wajua majina. Ingeandikwa ningekwambia.
Sasa ndugu yangu, muda umekwisha.
Naam.